Wito huo umetolewa na viongozi mbalimbali wa serikali na mashirika yasiyokuwa ya kiserikali katika kongamano na maonesho ya miradi ya maendeleo mkoani Kagera inayotekelezwa na jamii kupitia shirika la Wordvision Tanzania kanda ya Kagera. Afisa ustawi wa maendeleo ya jamii mkoani Kagera Bwana Charles Mafimbo na meneja wa WORDVISION kanda ya Kagera Bwana Misigaro Mpipi kwa nyakati tofauti wamesema kuwa iwapo jamii itabuni miradi endelevu, makuzi na maendeleo ya mtoto yatakuwa yameboreshwa ikiwa ni utekelezaji wa malengo ya WORDVISION kuhusu maendeleo ya mtoto.
Vijana waweze kuwa wazalishaji na tusipate vijana wanaozurura zurura ovyo bila kufanya kazi yoyote. Na vijana watakapokuwa wazalishaji, vikundi mbalimbali hata vya kilimo, itawezekana nchi yetu kuwa na uchumi ulio imara na hatimaye tusiwe na vijana wanaokuwa na tabia mbovu au wazururaji katika maeneo yao. Kwa hiyo hata vijana kutoka mijini au kutoka vijijini kuja mijini itapungua kwa sababu watakuwa wanajitosheleza. Kwa hiyo nawaombeni kwamba jamani, tupeleke pia hii kwa vijiji vyetu na hata vijiji vya jirani, ili vijana waunde vikundi vya kiuchumi vya uzalishaji.
Lakini tuwe tayari kujifunza, sio tu tuangalie, lakini wale wajumbe mmekuja kwa makusudi kwamba mtakuwa mnaangalia, mna noti kwamba hiki kwa kweli inatakiwa tukifanye kwenye miradi yetu, hiki ni kizuri zaidi tukifanya kwenye miradi yetu. Ndio hasa lengo la sisi kukusanyika hapa. Huu mradi umefanya jambo hili kwa watoto, ni muhimu tu na sisi tuige katika mradi wetu. Kwa hiyo tusiangalie tu vitu ambavyo tutaviona kwamba vina manufaa na ni vizuri kuvifanya kwenye miradi yetu, vile ambavyo sisi kwenye miradi yetu hatukuvifanya, lakini tumefanya kwenye miradi mingine.
Aidha, mratibu kiongozi wa miradi ya maendeleo wa wilaya ya Muleba Bwana Prosper Mjungu na mratibu kiongozi wa miradi ya WORDVISION wilaya ya Bukoba vijijini Bi Pudenciana Rwezaula kwa nyakati tofauti wametoa wito kwa jamii zilizo kwenye ADP zao kubuni utaratibu wa kuibua miradi inayolenga kumuondolea matatizo mtoto, hasa inayowafanya waishi katika mazingira hatarishi.
Nini katika kutekeleza sera ya matokeo ya ustawi wa mtoto. Lakini pia ni tuchukue yale yaliyo mazuri, maana yake tutakuwa tunashirikishana, tunaelimishana. Sasa je, tunaelimishana baki pale pale au kuna yale ambayo tunatakiwa tuyachukue ili tuende sasa tuone na sisi kama yatatusaidia katika maeneo yetu huko tunakotoka.
Katika kongamano hilo, ADP zote 8 zilizoko chini ya WORDVISION kanda ya Kagera zimeonyesha namna zinavyofanya kazi, vifaa na bidhaa zinazozalishwa, ambapo Rugu ADP ya wilayani Karagwe imeibuka mshindi wa jumla na kukabidhiwa cheti kutoka kwa mgeni rasmi, huku mwakilishi wa mkurugenzi mkuu wa miradi ya WORDVISION Tanzania Bwana Joshua Jackton akishuhudia. Nikiripoti kutoka Bukoba ni Ayubu Musa Mpanja wa Star TV.